Hapo askari mmoja anajiokoa kutoka kwenye mikono ya maadui, ndicho kinachoendelea hapo sasa hivi. Adui ni wengi kuliko namba ya kwake yeye, yeye ni mmoja, lakini anapambana nao kuhakikisha kuwa anawashinda. Makofi, makofi, makofi tafadhali.
Sisi kama serikali tutakuwa tayari kuwaunga mkono hasa wale ambao watazidi kuonesha nidhamu, kwa sababu watu wengi sana wakimaliza jeshi la akiba, wakishapata sasa madaraka kwamba ni mgambo wa kijiji, sasa ndo muda wa kuchukua wake za watu, ndo muda wa kuonea wanafunzi, kwa sababu umevaa combat, unajua kwamba wewe utaweza kuchukua mwanafunzi ukamdanganya, kwa sababu sasa umekuwa mjeshi, si ndio hivyo? Maana mtu mgambo akiwepo kwenye kijijini sio mtu mdogo. Uongo jamani? Na mafunzo hayo yote, kwa niombe sana, mafunzo mnayoyapata miyatumie kwa manufaa ya taifa, maslahi mapana ya taifa. Huku Njombe kuna vitabia vya ajabu ajabu, mara sijui watu wamebakwa, mara sijui mauaji, mara ulawiti. Lakini ukiangalia vyombo vyote vipo, na nyinyi vyombo ambavyo mmewekwa huko kwenye ngazi za jamii, kazi yenu ni kutoa taarifa na kudhibiti. Hata tunalo jeshi la akiba, lakini kila kitu mpaka agundue polisi kata, mpaka agundue mtu wa usalama wa taifa. Tunatamani sana mafunzo haya yawasaidie nyinyi na yasaidie kulinda jamii zetu. Tunaelewana jamani? Maana sasa sio mgambo umepata mafunzo au tunasema jeshi la akiba umepata mafunzo unasema sasa watanikoma. Lakini sehemu unaotokea kila siku kuna matukio ya ajabu ajabu. Nimesikitika sana leo nimepata taarifa mtoto wa darasa la pili amebakwa. Nasema hivi huku Njombe, yani hizi jamii zetu zikoje? Pale tunamweleza OCD wa Makambako kwamba kuna tukio la ubakaji, akasema ni kweli nafahamu, lakini anasema yako mengi, ni lipi haswa? Sasa tufike mahala, ninaongea na jamii hapa ya watu wa Njombe, tubadilike. Kama ni imani potofu, kama ni mila potofu, tubadilike jamani. Yani inakuwa ni sehemu ambayo inasifika kwa matukio ya ovyo ovyo. Jeshi la akiba, mnanisikia ndugu zangu? Niwape kazi. Kazi ya kwanza ninayowapa ni kwenda kudhibiti masuala ya unyanyasaji wa kijinsia kwenye jamii, kuhakikisha kwamba wabakaji, wauaji wanakamatwa. Mtoe taarifa za siri kwenye jeshi la polisi, kwa kamanda wenu wa jeshi la akiba, kwenye usalama wa taifa, kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Shirikianeni na watendaji wa kata, wa vijiji, hizo taarifa tuzipate ili iwe ni mfano, kwa sababu watu wengi wanafanya matukio hawakamatwi, wanapotea. Wale ambao tunawakamata wenyewe wananchi wakija wanaharibu ushahidi. Niwaombe sana, hiyo kazi mtaifanya? Ningependa nihimize la mwisho ni kuhusu tatizo kubwa ambalo limeibuka Njombe la lishe. Changamoto kubwa ya Njombe ni udumavu. Wakina mama mpo? Naomba tunyooshe mikono. Wakina baba mpo? Nyoosheni mikono. Wakina mama ni wengi kuliko wakina baba. Sasa hapa naomba niwaambie kidogo. Katika mkoa wote wa Njombe tuna watoto wapatao 110,000. Mkoa wa Njombe kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, jumla ya wananchi wote ni 800,000. Watoto wako 110,000 kwenye mkoa wote wa Njombe.
Zaidi ya watoto 55,000, kwa maana 50% wamedumaa. Ndio ripoti, ndio tafiti inavyoonyesha kwa mujibu wa Wizara ya Afya. Sasa ndugu zangu, kwanza niwaambie, mtoto akishadumaa hawezi tena kutengemaa. Udumavu unaanzia pale ambapo mtoto yule anatengenezwa. Tujiulize, sisi wazazi tunakula lishe bora? Wakati tunaenda kwenye ile hatua ya kutengeneza wale watoto, je, tunakuwa miili yetu tumeilisha lishe bora? Hilo nawaachia kama swali. Na je, mienendo yetu ya maisha tunatafuta hela, ndio tunapata mahela mengi. Je, tunaangalia ukuaji wa watoto wetu?